Kenya leo imeungana na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya afya ya akili duniani. Mkurugenzi wa AMREF nchini Daktari Meshack Ndirangu amesisitiza haja ya serikali kubuni mikakati ya kuboresha afya ya akili.
4% of the people in Kenya, that is 2 million people of the population, have a mental health condition. And 1%, more than half a million people, have severe mental health condition, including schizophrenia.
We went to hospitals around Nairobi and Eastern and looked at people who come to hospital for any reason. Half of them had depression. Depression is one of the 200 mental illnesses that you can be diagnosed with.
Ili kuboresha ufahamu wa afya ya akili katika jamii na hatimaye kuondoa unyanyapaa, Daktari Ndirangu amependekeza mafunzo kwa wahamasishaji wa afya ya jamii katika kutambua masuala ya afya ya akili na kutoa rufaa.
And this will serve our counties and the people out away from Nairobi so that you don't all have to come to Nairobi to receive the services that you need.
We need to embrace newer, more effective treatments for mental health conditions and can be delivered like once a month or every three months so that clients can adhere better.
Mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Mathare Atwoli Lukoye amependekeza kutoharamishwa kwa jaribu la kujitoa uhai.
I cannot for the life of me imagine taking the blood pressure of a person and saying your blood pressure is 140 over 90 and you're a criminal. Why then do we say that if I think of killing myself, I become a criminal?
Ili kufanya maamuzi katika kutoa huduma za afya ya akili, ukusanyaji sahihi wa takwimu umetambulishwa kuwa jambo muhimu, pamoja na kuajiriwa kwa wataalam zaidi wa afya ya akili katika ngazi ya msingi ya afya.
Counseling is so expensive. So we need to find a way, especially when we're dealing with mental health, to ensure that counseling is free. Let outpatient at Mathare Hospital be covered by NHIF.
Harry Kimtai, katibu mkuu wa huduma za afya, ametaka wazazi kuzingatia mno changamoto za afya ya akili miongoni mwa vijana. Kimtai alisisitiza umuhimu wa afya ya akili katika kufanikisha afya bora kwa wote UHC. Ben Kerera, K24, Nairobi.